Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la fiqhi, ikiwa bado tupo katika hukumu za swala. Na leo tunazungumzia swala ya Idi mbili. Baada ya kumaliza kuizungumza swala ya Ijumaa, leo tunaingia katika swala ya Idi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, ay hadha faslun. Wa salatul idaini, na swala ya Idi mbili, Idil Adha na Idul Fitri. Swala hii sunnatun, ni sunna kuswali swala hii. Na katika swala hizi mbili, Idil Fitri na Idil Adha, swala ya kwanza aloswali Mtume ni Idul Fitri. Wa awwalu idin sallahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Idul Fitri. Swala ya Idi ya kwanza aloiswali Mtume kati ya swala hizi mbili ni swala ya Idil Fitri. Na alifanya hivyo, aliswali swala hii fi sannati thaniya minal hijra, mwaka wa pili wa hijiria, bimaana tangu ahamie mji wa Madina. Vivyo hivyo na swala ya Eid al-Adha pia ilisunishwa na iliwekwa ndani ya mwaka wa pili wa hijiria. Na asili ya swala hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, faswalli lirabbika wanhar, swali swala ya Idi kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako, wanhar, na kisha uchinje. Lakini pia imeitwa Idi kwa sababu gani? Kwa sababu ya kule kujirudia rudia mwaka baada ya mwaka, ndo maana ikaitwa Idi. Litakarrurihi kulli amin, kwa sababu ya kujirudia rudia kwake kila mwaka. Ama wengine wakasema imeitwa Idi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurejesha kwa waja wake kila mwaka, kuwarejeshea kheri mbalimbali, furaha mbalimbali, na hususan kheri ya kufutiwa madhambi. Walidhalika qila, na kwa sababu hiyo ndo maana kukasemwa Laisa al-idu liman labisa al-jadida, haikuwa idi ama ni sikukuu ya Idi kwa yule alovaa mavazi mapya tu. Innamal idu, hakika si vinginevyo sikukuu ya Idi, liman ta'atuhu tazidun, ni kwa yoyote ambaye kwamba twaa yake kheri zake kila siku zinaongezeka. Lakini pia akaendelea akasema, walaisa al-idu liman tajammala billibasi wal markub, innama al-idu liman ghufirat lahu dhunubun. Akasema kwamba haikuwa sikukuu ya Idi ati ni kwa ajili ya mtu alojipamba mavazi mazuri akatembelea vipando vizuri vizuri ikawa ndo ameishia hapo kushereheka na vitu kama hivyo tu. La, innamal idu, hakika si vinginevyo sikukuu ya Idi, liman ghufirat lahu dhunub, ni kwa yule ambaye kwamba ana furaha ya kufutiwa madhambi yake. Maana miongoni mwa siku ambazo kwamba ni bora duniani zile siku nne, Mtume akasema inna Allaha qad ikhtara min al-ayami arba'a wa min ash-shuhuri arba'a wa min an-nisa'i arba'a wa arba'atun sabiqatun ila al-janna wa arba'atun ishtaqat ilayhimul janna, ya kwamba Allah amechagua katika siku 360 ama 65, kachagua siku nne tu kwa mwaka mzima. Hizi ndo bora kuliko siku zingine zote. Na katika miezi hivyo hivyo kachagua miezi mingapi? Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Na katika wanawake vivyo hivyo, wanawake wote duniani Allah kawachagua wanawake wanne tu ndo bora zaidi ya wanawake wengine. Lakini pia vidume wanne hawa wao ndo wa kwanza kutangulia peponi kabla ya watu wote duniani, na watu wanne pepo ya Allah inawatamani hata kabla hawajaingia peponi. Sasa tuje katika hizi siku nne bora. Siku ya kwanza tuliitaja ni siku ya Ijumaa, kwa sababu ndani yake kuna saatul ijaba. Siku ya pili tukaambiwa ni yaumu Arafa, siku ya Arafa, tarehe 9 ya mfungo wa tatu. Siku ya tatu tukasema ni Idul Fitri, sikukuu ya Idi ya kula. Na siku ya nne ni Idul Adha, kwa sababu ndani yake kuna masaa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwaghufiria waja wake mabilioni kwa mabilioni duniani. Nasi tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika hao. Kwa hivyo furaha ya siku hizi za sikukuu haiwi tu kwa kuvaa mavazi mazuri, vipando vizuri, la, huwa inanoga pale inapofikia tunafutiwa makosa yetu mbalimbali tuliomkosea Allah. Lakini kwa wale waliomuomba msamaha Mungu, anasema wasalatu liidi, na swala ya Idi sunnatun muakkadatun, ni sunna ilotiliwa nguvu. Na swala hii ya Idi imewekewa jamaa pia, hata mtu mmoja anaruhusiwa kuswali Idi, msafiri, muungwana, mtumwa, mtu mwenye jinsia mbili, mwanamke ambaye kwamba hana mapambo sana, wote hawa Idi kwao ni suna. Kwa hivyo isije ikaonekana kwamba leo huendi kuswali kwa sababu umechelewa jamaa. Ulichochelewa ni jamaa, lakini Idi iko pale pale, unapaswa kwenda kuswali. Kwa maana nyingine tunawaambia wale ambao kwamba huwa mara nyingi wanachelewa swala ya Idi, umechelewa jamaa, lakini Idi iko pale pale, nenda kaswali hata peke yako. Wa wakati salatu liidi, muda na wakati wa kuiswali swala ya Idi, ma baina tului shamsi wa zawaliha, ni muda ulio kati ya Kuchomoza jua na kupinduka. Muda wa kuswali swala ya Idi ni kuanzia jua kuchomoza, kuanzia mida saa 2, wengine saa 1, wengine saa 12, mpaka jua linapopinduka pale itakuwa swala ya Idi imeshapita. Wa hiya rakaatani, swala ya Idi ni rakaa mbili. Yukabbiru fil ula sab'an, swala ya Idi huswaliwa rakaa mbili tu. Sasa tunaingia katika namna ya uswaliji wa hizo rakaa mbili. Unaziswali namna gani? Ndio anasema yukabbiru fil ula, atapiga takbira katika rakaa ya kwanza sab'an, takbira saba. Bimaana ya kwamba atahirimia swala hiyo kwa nia ya kwamba anaswali swala ya Eid al-Fitri au anaswali swala ya Eid al-Adha, na baada ya manuizi yale wa yaati bidu'a al-iftitahi. Ukimaliza kuhirimia Allahu Akbar, unaleta kama kawaida dua ya kufungulia swala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukrata wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda ila akhir dua. Unasoma mpaka mwisho wake. Baada ya kumaliza dua hii ya kufungua swala, wayukabbiru fi rak'ati al-ula, imamu na yoyote anayeswali atapiga takbira katika rakaa ya kwanza, siwa takbiratul ihrami, isipokuwa ama isiyokuwa ile takbira kuhirimia swala. Sab'an, takbira ngapi katika rakaa ya kwanza baada ya kufungulia swala na nje ya ile takbira ya kuhirimia swala? Bimaana mpaka mtu unaleta dua kufungua swala tayari umeingia katika swala, ile takbira ya kuhirimia umeshamaliza tayari. Sasa umemaliza dua, lete takbira saba sasa. Allahu akbar, Allahu akbar mpaka saba. Uwe imamu uwe maamuma, unaswali peke yako, unaswali kwa jamaa, sote zile takbira tunazileta. Tukiwa ndani ya swala tunaongozwa na nani? Na imamu. Tuko jamaa, uko peke yako unajiongoza mwenyewe, usisubiri kuja kukuongoza kuleta takbira zile. Hizi takbira saba hizi mbali na ile takbira ya kuhirimia swala, Tumefahamika uzuri? Wa fi thania, na katika rakaa ya pili, khamsan, atapiga takbira tano, siwa takbiratul qiyami, isiyokuwa ile takbira ya kusimamia. Ile takbira uliotoka chini kwenda juu, ile usihesabu katika zile takbira tano. Ile ni takbiratul intiqali, takbira ya kihamo ile. Unahama kutoka huko ulikoko chini unaenda juu kuchukua rakaa nyingine. Sasa ukishasimama umenyoka, lete takbira zako ngapi? Takbira zako tano. Na baada ya kumaliza rakaa zako mbili hizo, na kila unapomaliza takbira, kinachofuata thumma yata'awadhu, kisha ataleta a'udhu billahi, atajilinda, wa yaqra'u al-Fatiha, na atasoma suratul Fatiha. Ukimaliza zile takbira saba za mwanzo na zile takbira tano za raka ya pili, kinachofuata a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka waladhdallin. Ukishamaliza suratul Fatiha, ni sunna kusoma katika rakaa ya mwanzo suratul Qaf. Suratul, bimaana hii ni kazi kwa maimamu kuhifadhi. Sasa kazi iko hapo. Rakaa ya kwanza na katika rakaa ya pili asome suratu Iqtarabat linnas. Iqtarabat linnas. Hawezi hizo, basi atasoma raka ya kwanza Sabbihisma, raka ya pili suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Huwezi hizo, soma zile unazozijua.
Usije ukasema mbona mimi sizijui hata swala siendi kuswali. Hujui hizo ni suna. Hujui, soma sura zozote unazozijua. Baada ya swala kumalizika, wayakhatubu baadaha khutbataini, na ataleta khutba baada ya swala ya Idi, khutba mbili. Katika kulisoma somo la swala ya Ijumaa tulieleza khutba ya swala ya Ijumaa mwanzo ilikuwa ikiletwa baada ya swala ya Ijumaa, asili yake ilitolewa huku, ilikuwa hivyo kama swala ya Idi, baadaye ndio ikatolewa kule, ikawa sasa ni mwanzo kabla ya swala khutba ya Ijumaa, alafu tunamalizia na Idi. Yukabbiru fil ula tis'an, khatibu anayekhutubu atapiga takbira katika khutba ya kwanza, yuko ndani ya khutba tis'an, takbira tofauti na imamu. Imamu raka ya kwanza takbira ngapi? Waislamu takbira ngapi? 7. Khatibu akiwa ndani ya mimbar khutba ya kwanza analeta takbira ngapi? Takbira 9. Wa fi thania, na katika raka ya pili sab'an, takbira 7. Na ukiwa katika zile takbira za ndani ya swala, kati ya takbira na takbira kuna maneno ambayo kwamba ni sunna kuleta albaqiyatu as-salihati. Uko ndani ya swala sasa, kati ya takbira na takbira usiende bubububu, hapana, kuwa na maneno ya kusema Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, mpaka unamaliza takbira zako. Hizi zinaitwa albaqiyatu as-salihati, unazileta ndani ya swala kati ya takbira na takbira. Wayukabbiru. Sasa utaratibu wa swala ya Idi, takbira haziishii ndani ya swala tu, hata nje ya swala zinapatikana takbira katika swala ya Idi. Wayukabbiru, ataleta takbira kwa njia ya sunna, kila mmoja, mwanamume, mwanamke, mtu aliyoko mjini, aliyoko safarini. Takbira hizi huletwa majumbani, misikitini, mabarabarani, masokoni. Takbira hizi zinaletwa muda gani? Min ghurubi shamsi, kuanzia kuzama jua, min lailatil idi, usiku ule wa Idi, ila an yadkhula al-imamu, mpaka manake zile takbira zitaendelea mahali popote. Manake ziko aina mbili, kuna muqayyad na mursal. Takbira zile ziko aina, kuna ambazo huitwa muqayyad, huletwa kwa wakati maalum, na mursal ambazo huletwa sehemu yoyote. Sasa hizi takbira tukianza na swala ya Eid al-Fitr, sio? Takbira zinaanza baada ya jua tu kuzama. Leo tumemalizia Ramadhani ya mwisho, kesho Idi, jua limezama, si ndio mwisho wa Ramadhani pale? Takbira zinaanzia pale. Hizi takbira usubiri msikitini, ukiwa peke yako, kwenye mikusanyiko, barabarani, sokoni, huko nyumbani kwako, leta takbira kwa wingi sana. Zitaendelea hizo takbira za Eid al-Fitri mpaka pale imamu atakapoingia katika swala ya Idi. Imamu atakapoingia katika swala, as-salatu jami'atun, as-salatu jami'atun, watu wanasimama. Hiyo ndio ikama ya swala za sunna. Watu wanasimama. Akishasimama pale ndio mwisho wa takbira za swala ya Eid al-Fitri. Akimaliza swala takbira zimeisha, ndio zimeisha tayari hivyo. Sasa leo utakuta maajabu, wengi misikini hawajui, wakati mwingine maimamu swala ya Eid al-Fitri imemalizika, mtu na mchana anaendeleza takbira. We takbira gani tena hizi? Wa fil adha, na ni sunna kuleta takbira katika Eid al-Adha. Mafumo eh? Khalfa salawati al-mafruḍat, nyuma ya swala zote za faradhi, nyuma ya swala zote. Tunazungumzia takbira za Idi kubwa, tunaita Waswahili maana yake Eid al-Adha. Zina tofauti kidogo.
Zile za Idil Fitri popote pale leta takbira, lakini mwisho wake ni hapo. Tunaingia katika Idil Adha, takbira zile huletwa nyuma ya swala zote za faradhi. Zinaanzia muda gani na zinaanza lini, zinakoma lini? Min subhi yaumi Arafa, kuanzia swala ya subuhi ya siku ya Arafa. Leo ndo Arafa, takbira zile zinaanza alfajiri, hazianzi siku ya Idi. Inaeleweka uzuri eh? Mpaka lini? Ila asri min akhiri ayami tashriqi, zitaendelea mpaka swala ya laasiri itakapofika, laasiri ya mwisho ya yale masiku matatu baada ya Idi. Hivi niwaulize Waislamu, sikukuu ya Idi al-Adha ina siku ngapi? Sisi ndio Waislamu huwa tunaswali Idi al-Adha, tunachinja, tunakula na ng'ombe na mbuzi. Sikukuu ya Idi al-Adha huwa tunakula siku ngapi? Naam, siku tatu. Sawa sawa Waislamu? Siku tatu bi maana ya kwamba siku ya Idi ya kuchinja, si ndio? Alafu na siku mbili baada yake, si ndio siku tatu hizo? Sawa sawa. Sheikh pale tuko sawa sawa. Tunaposema mwisho wa alasiri ya siku ya tatu baada ya Idi, kwa mwaka mzima ni haramu Muislamu kufunga siku tano hizi. Kwa mwaka mzima Muislamu yoyote duniani haruhusiwi kufunga siku tano. Siku ya kwanza Idul Fitri, siku moja hiyo haramu kufunga. Kwa sababu mimi nishazoea kufunga, hata nifunge unapata dhambi. Siku nne zilizobaki ni siku ya Idul Adha yenyewe na ayamu tashriqi. Ayamu tashriqi ni siku tatu baada ya Idul Adha. Jumla zinakuwa siku ngapi? Kwa hiyo Idul Adha tunakula siku ngapi? Mtume anasema ayamu tashriq ayamul akli washurbi. Zile siku tatu baada ya Idul Adha ni siku za kunywa na kunywa vinywaji ambavyo kama ni halali kwetu kula na kunywa. Kwa hiyo Idul Adha tunasherehekea siku, lakini serikali yetu ikageuza mambo. Idul Fitri ikatuwekea siku mbili, si ndivyo hivyo? Alafu Idul Adha badala siku tatu nne zile ikatokea siku hii ikawa ni maakausi alkausi, kichwa chini miguu. Kwa hiyo ziko namna hiyo. Inshallah hii kwa ufupi ndo swalatul idaini, swala za idi mbili, Idul Fitri na Idul Adha, na utaratibu wake na namna yake na suna zake ni hivyo, na takbira zake ndo zinaletwa kwa mfumo kama huo. Lakini hili subiri baada ya miezi kadhaa inafika mbele hapa. Alafu pale ndo kuna vitu vingine unatakiwa usome kwa matendo kujua, je, kweli ya huyu kiongozi wetu anayetuongoza ibada hizi ibada anatuongoza kisawasawa? Takbira zenyewe tu mpaka Idi ifike ndo apige. Wakati mwingine Idi al-Adha anapiga siku mbili ama siku tatu, ya nne anakata, sasa zishaisha hizi. Haya tuyafanye kwa maelekezo alivyotuelekeza Mtume Muhammadin. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.